Bwana Yesu asifiwe sana. Vikwazo vinavyotokea kulipinga kusudi. Nimetambua kwamba kusudi linapingwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wengi wanaokuja wana hatima kubwa kama tulivyoona kwa Musa, kwa Yusufu, pamoja na kwa nani? Kwa Yeremia, kwa mchungaji Erasto. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa hizi picha zinaonekana kwa watu ambao walilitunza kusudi la Mungu. Tuliona Musa. Musa yuko wapi jamani? Yuko huku eh? Maana mimi sioni. Yuko hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Musa pamoja na hatima yake. Na utaona sasa sisi kinachotupa shida ni kuona hatima imeshafikia sasa, mtu yuko kwenye kusudi lenyewe, lakini huwa hatutaki kujifunza ni wapi huyu mtu alipotokea. Kuna mazingira aliyoyapitia ili aweze kuwaongoza watu hawa. Huku kulikuwa na vikwazo vilivyokuwa vinampinga, na inawezekana alivitambua. Alivishindaje sasa? Ni pale alipotambua na kuanza sasa kusubiri na kuvumilia ili aweze kufika kwenye kila anachokiona mbele yake. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Kila ambacho kilimfanya yeye kuwepo duniani. Tulimwona Yusufu pia. Yusufu naye vivyo hivyo alipitia vikwazo vilivyokuwa vinamzuia kufikia hapo. Na eneo ambalo leo nilikuwa nilifundishe ni kuendelea kulivumbua kusudi, lakini Roho Mtakatifu akaniambia watu wameshavumbua, ila akanionyesha namna ambavyo watu wanapambana na vikwazo, wanapitia vikwazo. Na leo nitakuonyesha ni namna gani ya kuweza kuvishinda hivyo vikwazo unavyokutana navyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako unayo hatima kubwa. Jamani, hebu mwambie, mtie moyo, mwambie unayo hatima kubwa. Na mwambie sikutazami kama ninavyokutazama sasa. Hebu kila mmoja aione hatima yake. Lakini tulipokuja kwa mchungaji Erasto pia utaona sasa hatima alionayo. Hawa watu wote walioko hapa wanamtegemea na lazima awafikishe mahali. Na kama hatutasahau, nilikwambia kwamba kusudi lolote ama hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako lazima ihusike na mahitaji ya watu. Hebu sema, hatima yangu lazima ihusike na mahitaji ya watu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Hakuna hatima kubwa ama kusudi kubwa ambalo yani linashughulika na wewe na familia yako, lazima livuke. Watu hawa tunaowaona hapa kama vielelezo hawahusiki na familia zao, wanahusika na watu, alafu Mungu anashughulikia maisha yao. Kwa popote ulipo, lazima kila mmoja aanze kuwaza namna ya kuyagusa maisha ya watu, namna ya kuwaleta watu kwa Yesu, lakini namna pia ya kuwasaidia mahitaji ya kawaida. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunakutana na changamoto mbalimbali ili kutupinga tusiweze kufikia hapo, na ujumbe huu umekuja kwangu kwa nguvu. Leo lazima vikwazo vivunjike katikati ya watu. Leo lazima vikwazo vinavyozuia hatima yako isisogee lazima vivunjike leo kwa jina la Yesu, na lazima uione ng'ambo ya pili, na lazima uvuke, na lazima ufike kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Nani anataka kubaki pale pale alipo? Ni wangapi wanataka kuona ndoto zao zinatimia? Wangapi wanataka kuona hatima zao zinafikiwa? Jamani, kama ni hivyo, uwe makini kunisikiliza, na lazima hicho kikwazo kivunjike na utoke.
Hizo kamba lazima zikazwe, lazima zilizokazwa na adui zikatwe, alafu miguu yako isogee. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Sasa tuanze na hiki dalili ya kwanza inayopinga wewe kuendelea na kufikia hatima yako. Dalili ya kwanza ni vikwazo visivyo vya kawaida. Vikwazo visivyo vya kawaida. Na ninapoongelea vikwazo naongelea vizuizi vinavyokufanya usifikie kwenye hatima yako. Vikwazo hivi sio vya kawaida. Na ninapoendelea kusema utanielewa. Vikwazo hivi sio vya kawaida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana na Mungu wetu atusaidie. Unapokuwa unaikaribia fursa, fursa kama daraja ya kukuvusha kufika mahali ambapo unapaelekea ili kufanikiwa, kinatokea kikwazo ama vikwazo visivyo vya kawaida. Na wengine katikati yetu wanajua kabisa hivi vikwazo sio vya kawaida kabisa. Ni inawezekana kuna mkono wa mtu. Kwenye kitabu kile cha Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 18.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, Shetani akatuzuia.
Na shetani akatuzuia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hapa anawaandikia Wathesalonike kwamba tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya ngapi? Ya pili. Lakini shetani akatuzuia. Hapa sio mapenzi ya Mungu, lakini shetani anatokea kumzuia mtu mwenye hatima. Huyu ni shetani na lazima tujue. Unajua Wakristo tunashindwa kuelewa. Yaani haijaandikwa kwamba shetani hatakuja kwetu, ila imeandikwa kwamba sisi tutamshinda shetani. Na wakati tunashindana naye na kumshinda, atakuwepo kutuzuia. Sasa usipojua kwamba unazuiwa, utaendelea kuwa kwenye hiyo hali miaka nenda rudi. Paulo anamtambua shetani kwamba hiki kikwazo cha nauli kutokuwepo, cha kunyimwa visa, cha kunyimwa kupata mlango wa kwenda kule tunapotaka kupeleka injili, hapa si vinginevyo ila shetani anatuzuia. Na ametambuaje? Amejipanga mara ya kwanza akuweza, akajipanga mara ya pili, likatokea jambo. Hatujui kilichokuwa kinatokea ni nini. Wakati mwingine unapanga kwenda, unashangaa msiba usiotarajia unatokea, na ni wa ndugu yako. Lazima jambo liahirishwe. Kuna kuahirishwa kwingine sio kwa kimungu, ni kwa nguvu za giza na mashetani yake. Na tukishajua hivyo, lazima leo kamba za adui, vizuizi vya adui, mipango ya kuzimu ivunjwe ili watu wavuke waende kwenye hatima zao kwa jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, namuelewa mchungaji. Hapa Paulo kimewekwa kizuizi. Hizi ni kuta anazoziweka adui kutuzuia. Unataka kujenga, unashangaa mara mtoto ameugua, na ukienda hospitali wanakuambia mtoto huyu ugonjwa huu sio wa kawaida, anatakiwa aende India, anatakiwa aende kwa maspecialisti, na gharama zinatembea. Na unajua kabisa tangu mwaka jana ungekuwa umejenga, tangu mwaka jana ungekuwa umefanya Jambo ambalo umelikusudia, ungekuwa umeanza kampuni, ungekuwa umefanya jambo fulani, lakini unashangaa hakuna kinachoendelea na unawekewa vikwazo. Ninasema vikwazo visivyo vya kawaida lazima vivunjwe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kanisa liseme amen.